Niliona alichangia kwa kiki.
Hiyo lazima tutafanya.
Issue yake ilikuwa watu watafeel aje.
Oh. So ili kuchukua wewe muda gani to actually now say, fine, I think I'm in love with you and we're settling?
Julikani. Did it even take us a month?
It didn't.
Didn't.
Huh?
Yeah, it didn't. It didn't. Actually, the first.
Wewe ndio usua Kimangu. Gani unajua Kikamba, usijali.
Yeah. Yeah.
Tutakurecruit.
Kikamba, I'm not a, yeah.
Okay.
Yeah. It didn't take a month.
So baada ya mwezi
It didn't even take a month.
It didn't take a month.
Within that very first month, we yeah.
plus unajua ulikuwa umetaka umeomba Mungu, I need a new start in my
Yeah.
Yeah, I need.
life.
And my birthday was coming up now in May, and we had met on 13th of March, the day Corona, that's why it's a very special day. The day Corona was announced in this country, 13th of March 2020.
Yes. Yes.
That is the day we met.
Wow. Okay.
Yeah.
Were you not scared? Ni kijana, ni, I mean, younger than you?
You know, for one thing, I never looked at his age.
Yeah.
I didn't even, I did, it took me time to even know how old he is. It was never about his age. It was just, I was moved by the way he's so mature. Unajua, ukiimagine sasa somebody who is at his age ana utoto mingi, ana, but oh, he's way, I think he's, you're 55 maybe in real life.
Anarukaruka, bado hajatulia.
Mature, you know, and me knowing the kind of person I am, I don't think naweza stand mtu akona stress.
Yeah. Kibia hapa na huku.
No, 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 no.
Yeah. Okay. Mka connect.
Yeah, kabisa.
From day one.
I remember wakati ambapo ulikuwa unatoa this particular song, the Popstar song, your current song, uliweza kuweka vitu katika mitandao, okay, ukisema kwamba unajuta sana kwenda for this surgery, for the butt enhancement, na ulikuwa una shauri wasichana wadogo wasikubali kuingia katika pressure za social media. And it was quite serious, honestly.
Yeah.
I thought mimi nilikuwa kwa moja wapo, niliamini, walai, niliamini kabisa kwamba ai, okay, wow.
You believed it? Kweli?
So nikauliza hata wasikilizaji wangu, ni post niliweka, nikauliza, jamani, would you at any point, yeah, enhance any part of your body that you're not satisfied with? Na kulikuwa kuna majibu tele, kila mtu alikuwa anazungumza, kila mtu alikuwa anazungumza.
Walisema nini?
And of course kuna wale ndio, kuna wale hapana, kuna wale umenelewa, that's vanity, nini nini.
Yeah.
At this point I was quite disappointed nikisikia, ilikuwa ni kiki. Why? Because there's really social media pressure, Vera.
Yeah, it's true.
Na uko na huge following. Umenelewa, eh?
Yeah, it's true.
I was like, Vera, I know.
No, I know.
Why did you do that? Why did you go that way?
Well,
Because seriously, for people that look up to you, took you seriously.
yeah.
Yeah.
Ni kweli, one thing naweza nikasema ni kuwa watu wengi ilikuwa like an eye opener kwa watu wengi. You understand? Especially watu ambao huwa wanatamani sana kufanya upasuaji, waongeze makalio, any part of the body. Ilikuwa an eye opener, manake ilikuwa like, okay, kumbe hizi vitu huwa zina happen. You understand? Na ilikuwa kwangu mimi ilikuwa ni kama kuelimisha watu kuwa hivi vitu vinatokea. Manake kuna pia post nilikuwa nimeweka kwenye stories ya hizo issues zikitokea kwa watu wengine, lakini iwapo nilikuwa naficha sura uso zao, lakini nilikuwa naonyesha kuwa hizi vitu zina happen ukweli nje.
Yeah.
Manake watu siku zote wana praise surgery.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Oh, nitaenda niongeze hii, niongeze kile, nifanye hiki, nifanye hiki. Lakini people don't talk about the side effects and sometimes kitu ambacho kinaweza kukuendea vibaya.
Yeah.
You understand?
Yeah.
People wanaongea uzuri wake, lakini ni ngumu kupata watu wakikam wakisema ubaya wake. Maanake kila kitu kinacho uzuri kina ubaya.
Kweli.
Unaona?
Kweli.
So wanawake wengi wanaweza kukimbilia kufanya surgery just because wana ile pressure kutaka kukaa a certain way, unaona?
A certain way. Yeah.
Na mtu anaweza kwa hiyo pressure hiyo anaweza kakimbia akajikuta kwenye wrong hands. Ukaingia kwenye situation ambapo ume lose life yako, umeingia kwenye situation ambapo imekupatia effects mbaya, ama pale ambapo umeenda ni cheap ndio, lakini it's expensive in the long run, inakuja na kucost baadaye, unaona? So basically I felt like kidogo ili create awareness kwa kuwa hizi vitu kweli zina happen.
Mimi nimechoma.
Ona sasa.
Ujuaji, ujuaji.
Oh, really?
Yes, it was during that time that nilipitia mengi. So 4 years.
How long were you married then? Okay.
Yes.
Okay.
4 years.
So nini kilichangia kwa nyinyi kutengana?
Tunaweza sema exactly siwezi, I can't at this point pinpoint, lakini naweza sema hivi, 'cause hii ndio explanation nilipata baadaye.
Yeah.
Kuna masculine energies na feminine energies. Wanaume wana masculine energy, wasichana wana feminine na masculine energy, kwa sababu ukitoka kwa babako kuna ile utajitafutia we mwenyewe, utakuwa your own protector, your own provider. So kuna ile masculine energy yenye uko nayo next to your feminine energy. Mwanaume akikuja kwa maisha yako, unashusha masculine energy yako kidogo, unamwacha yeye a take over, aongoze.
Aongoze.
Sasa unaona, sasa mimi nilikuwa na mtu ambaye masculine energy yangu haikutosha yeye ashushe yake niweze kuongoza. Na hapo ndio sasa tukakuwa tunakorofishana,
Okay. Yeah. You are not holding the steering well to drive the family.
aka as they say, eventually wakitaka kukuuma, you're not man enough. Lakini ni masculine energy tu haitoshi, na si makosa yangu kwa sababu yeye alikuwa amekuwa pia alikuwa ameolewa.
Ni jinsi Okay.
Kwa hivyo kuna ile expectation ambayo alikuwa nayo, kwa sababu kuna kile ambacho ameona alikuwa hataki kwa kile na kile anatarajia.
In her next marriage.
So zile alikuwa ameona ambazo alipenda hakuwa anapata hapa bado.
Why was it important for you to write on this name Akuku Danger?
It's my name. First, it's my name.
Okay.
Yeah, so and two, so ndio hiyo nimeingia Churchill Show hapo the first time. Nimekuwa pale. So backstage naulizwa, "We bwana, unataka tukuite jina gani?" So nikafikiria Manason. Nikasema Manason haita sound vizuri sana. Hiyo inakaa jina ya unajua ni jina ya pesa.
Yeah.
Jina ya America pale, kando ya Idris Elba pale.
Yeah. Okay.
Nikasema wacha tutafute jina inanikaa. Nikasema ah, situtumie ya Guka.
Okay.
So hapo ndio nikaanza kutumia ya Guka Akuku Danger.
Ulikuwa unamjua by the way hivi kabisa, mlikuwa mnazungumza before kifo chake?
Yes. Yes. Yes.
Okay, alikuwa anakutambua?
I met him, nilikutana naye I think three times in my entire life. Na hizo three times kumuona ilikuwa ni kama mwanasiasa. Lazima ungekuwa na gift unampelekea wewe kama grandchild.
Yeah. Yeah.
Na you had to book an appointment.
Uende tu hivi.
Ah ah. Lazima ungepitia through the first wife umwambie next week on Monday nataka kuja kuona Guka. Hapo ndio anaandika jina yako chini, next week unakuja. And I met him three times.
Was he a rich man?
He was a rich man in terms of zile times vitu zenye zilikuwa zinaangaliwa.
Rich in terms of him providing for his family.
Yes, he was providing because alikuwa na mashamba mingi sana.
Okay. Okay.
Me the first time niliwahi ona gukangu ako na gari. Unaona zile gari za look familiar? Zile zilikuwa mnakaa mnaangaliana hizo.
Yes. Mnaangaliana. Yes.
So he used to have those. So I think in my knowledge that was ndio maana pia mademu walikuwa nampenda.
Including your mom.
Kama una kitu, including my shosh. Juu kama una kitu, even in Kenya today, kama una kitu, You have to look for something, provide something.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ninajua kabisa hii mwezi nitapata mimba na nikipata periods yangu ninalia, najua. Ananiambia Mungu atatubariki tu.
Yeah.
Nikiona periods nakasirika, yani inakuwa ni hasira na ikasirika, sitaki kuiona. Why are you coming?
Yeah. Yeah.
We need to make babies. Time is going.
Yeah. Yeah.
Nikaona mume wangu ashikanishi hii kitu. Nataka niambie mtu mwenye atani. Nikaanza kulia. My host akaanza kushtuka kwa sababu anasikia na shout tu nikilia, nalia, nalia. Nikapigia mamangu. Uzuri mamangu hiyo siku alikuwa online. Kaambia, hello mamangu. Hello mami, how are you? Habari America? Hata siongei, ndalia tu. Hi! Yani masaa nililia like I think 10 minutes nitoe tu hasira yote na ufuraha yote.
Yeah. Yeah.
Mamangu anauliza ni nini? Ni nini? Mamangu anasema wamekufanyia nini Amerika?
Yeah.
Nikamwambia mami I'm pregnant. Ati nini? Niko na mimba. Wa mamangu naye nduru.
Duru.
Yani, oh my God, it was so emotional.
Yeah. Yeah. Wow.
So I think, I don't know how my husband will react back in Kenya.
Yeah.
But kuona, kusoma that pregnancy stripe was one of the greatest joy I think a woman can get when you've waited on God for so long. And I know, yeah, when you have waited for God for so long, for so long, Masawa, kuna vitu zingine hata siwezi sema hapa kwa sababu kuna wakati kuna watu wanapitia mambo, unamuona kwenye runinga lakini wewe unamjudge, haujui anapitia nini.
Oh, Evelyn.
Unakuwa famous, watu wanatamani life yako, watu wanatamani marriage yako, watu wanatamani, lakini hawajui kuna secret cry behind the doors, you know? Tukifunga mlango mimi na mume wangu, watu wajui tunapitia nini pamoja. Kungoja mtoto imekuwa kitu ambayo I don't know kama kuna mtu ananisikiza na amekuwa akitrust God for a child. Oh my God. Mungu awakumbuke.